Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Ni mchezo mwingine ambao tunakuangazia hii leo ni Rivers United ya nchini Nigeria dhidi ya Club Young African kutokea Tanzania. Dakika 45 zinamalizika, sio Rivers United wala Yanga Sports Club ambao wamefanikiwa kupata bao, yani ubao bado unasoma 0-0, yani hakuna timu ambayo imepata bao, lakini Yanga Sports Club bado wako nyuma kwa aggregate ya bao 1-0. Unahisi dakika 45 za kipindi cha pili zitamalizikaje kama hizi za mwanzo zimemalizika hivi? Na unahisi kama Yanga Sports Club wanaweza kusogea tu inayofuatia au Rivers United nao wanaweza kuendeleza ushindi dhidi ya Yanga na kusogea tu inayofuatia? Ili Yanga Sports Club wapate ushindi wa moja kwa moja ndani ya dakika 45 zijazo, basi wanapaswa kufunga mabao 2-0 au wafunge bao moja na waende katika mikwaju ya penalty. So Yanga wanahitaji bao moja pekee ili waende katika mikwaju ya penalty, lakini bao hilo inabidi liwe bao ambalo wasifungwe, yani wawe ni bao 1-0, lakini kama wakifanikisha kupata magoli 2-0 basi moja kwa moja wanasogea hatua inayofuatia. Lakini kama Rivers nao watapata bao, Yanga watalazimika kufunga mabao matatu ili wasonge hatua ambayo inafuatia. Hizi ni dakika 90 na dakika 45 zimemalizika. Dakika 45 za kipindi cha pili tutaweza kuzitazamia zitakuwaje. Kwa wewe unaweza kuzungumziaje mechi hii, lakini pia na dakika 45 hizi za kipindi cha kwanza? Unaweza kushare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao, asante.